Yimuka hawije wandamba bosa.
Haya mambo ya mitandao haya ni shida. Nini?
Samaki wakimdoido mpaka kwa samaki nani?
Mama Aloni. Mama Aloni. Wewe Mama Aloni wewe.
Mama, ame mume wangu.
Mume wako unanikumbuka saizi?
Kwani kuna nini? Kuna nini kwani?
Uko busy tu, uko busy, uko busy, uko busy unaangalia hiyo mitandao yako.
Kwa hiyo unataka nifanyaje? Simu si zimewekwa kwa ajili ya watu kuangalia.
Hatuishi hivyo, maisha gani hayo?
Hatuishi hivyo kivipi sasa? Hizi ni simu zimewekwa kwa ajili ya watu kuangalia. Sasa wewe kama umerudi nyumbani sijui umekaa sijui sikusemeshi sijui na nini.
Kwa hiyo ina maana humu ndani.
Sijaolewa na simu, niolewa na mwanaume, lakini kama kwa hiyo unataka ukirudi nikufanye nini?
Sasa shida iko wapi?
Nikufanyaje? Au nikupe maji ukaoge?
Ndakukata kofi.
Au nikupe nini labda unataka?
Hivi mwanamke wewe.
We kama ushazoea kupelekesha na kengine babu huko huko. Hapa mwenzangu hapa utanyoka.
Nisikilize mke wangu.
Eh.
Naomba unisikilize.
Nakusikiliza ndio.
Mimi ndo mwanaume humu ndani.
Ehe.
Jaribu kupunguza simu zako zilizokosa msingi.
Ehe.
Umenielewa?
Ehe.
Mimi sitoweza kabisa kuishi maisha haya ambayo unataka tuishi.
Unataka kuishi maisha gani?
Mwenzangu.
Unataka tuishi maisha gani wewe unataka wewe humu ndani? Maisha gani unataka wewe? Yaani ya kurudi nyumbani una ni kuwao au unatakaje? Au kirudi ni kuoshe miguu, ni kulambe mpaka kisigino, au nikupeleke bafuni na maji? Unataka tuishi maisha gani unataka wewe? Niambie.
Ay. Kweli. Wahenga walisema kwamba kosea kujenga lakini usikosee kuoa.
Eh, hapo umekosea baba.
Wewe mwanamke wa design gani?
Yaani hapa umeingia cha kike. Unajua mpata mtu ulipooa ulikuwa na uliuliza kabila? Au ulijua kuchukua tu na kuweka ndani? Ungeuliza kabila wakati unachumbia muda ule unamweka ndani, ukimuuliza bwana kabila gani, labda tabia zao ushasikia sifa mbaya, ungemwacha. Lakini ushamweka ndani unauliza tabia gani? Na hapa sitoki, siondoki. Kama unataka ndo kabila sijui nini, hapa baba umefeli. Yaani hapa baba ndo umefeli. Kwa shida, kwa raha na kunyanyasa sikujali, tutakaa. Sio kama watu wabibi wa zamani.
Hapana.
Mwanaume akirudi anamnyenyekea, unamnyenyekea. Sasa hivi hakuna kunyenyekea. Wanaume wenyewe vibati. Unamnyenyekea, mwisho wa siku anakuona wewe kama nani zumbukuku humo ndani. Waume wangu wapo na kazi. Lelelele, lakini kumbe zilo. Bora kuwa mcharuko kama mimi. Na wacharuko ndo wanaishi muda mrefu kwenye ndoa kuliko wale wapole. Maana ule mpole anasubilizia kwanza. Kwanza ule mpole yeye hana maneno mengi. Kwa hiyo yeye akiambia kitu sawa, kila kitu sawa, mme wangu, mai sina nini, hapa hakuna baba. Tunapishana jeshi. Kijeshi yani humu ndani, ndoa ndoano. Utajua ujui.
Hivi maneno gani hayo unayoongea mke wangu?
Maneno gani?
Maneno ambayo yananiumiza sana ndani ya moyo. Hakuna mwanaume ambaye Anatamani kuishi maisha haya ambayo unatamani tuishi. Mke wangu, jaribu kubadilika. Jaribu kubadilisha mwenendo wako wa maisha. Usiishi hivyo ambavyo unataka kuishi. Tutaishi hivi mpaka lini jamani? Hebu jaribu kubadilisha mwenendo wako mpenzi wangu. Wewe ndo mke wangu, mtoto wetu bado mdogo. Naweza nikakuacha, wanawake wapo wengi tu wanazurura huko. Naweza nikakuacha. Lakini najiuliza, je, familia itaishi vipi? Jaribu kubadilika mke wangu. Simu sio tatizo. Tatizo jinsi gani unavyoitumia simu. We muda wote uko busy tu na simu. Muda wote uko busy tu na simu. Muda wote uko busy tu na simu. Kwa nini? Kuna wakati napata hasira sijui nikupige. Lakini nimeumbwa na subira. Mimi sipo hivyo mke wangu. Jaribu kubadilika. Ithamini ndoa yako.
Samahani. Manake baba wewe unataka humu ndani sisi utuishi kama chifu sijui nini. Uwe kama wewe ndo nani rais manake humu ndani. Haya samahani, umelizika. Eh, maana unataka kuomba msamaha baba. Samahani baba wewe.
Yangu hawije mkayimuka hawije wandamba bosa.